Hii ni ARUSHA One Radio na hizi ni rubaa za kimataifa. Mimi ni Teofan Ngitu. Helikopta ya kijeshi ilianguka nchini Ghana siku ya Jumatano na kuua watu wote wanane waliokuwemo ndani yake, wakiwemo mawaziri waandamizi wawili wa serikali ya Accra. Waziri wa ulinzi Edward Omane Boamah na waziri wa mazingira Ibrahim Murtala Mohamed walikuwa miongoni mwa waliokufa katika ajali hiyo. Wengine waliofariki ni Samuel Sarpong, makamu mwenyekiti wa chama tawala cha National Democratic Congress, mshauri wa usalama wa taifa Munir Mohamed na wafanyakazi wanne, na hiyo ni kulingana na jeshi la Ghana. Maafisa walielezea ajali hiyo kama moja majanga makubwa zaidi ya anga nchini Ghana katika zaidi ya miaka 10. Kulingana na jeshi la Ghana, helikopta hiyo iliondoka Accra asubuhi na ilikuwa ikielekea katika mji wa uchimbaji wa dhahabu wa Obuasi katika eneo la Ashanti kabla ya kupoteza mawasiliano na rada. Rais John Dramani Mahama ametangaza kipindi cha maombolezo ya kitaifa na kuamuru bendera kupeperushwa nusu mlingoti. Mkuu wa majeshi Julius Debrah alisema katika taarifa yake ya televisheni kwamba taifa zima liko katika mshtuko na maombolezo. Helikopta iliyoanguka chapa Z-9 imetengenezwa China na inatumiwa sana na jeshi la Ghana kwa misheni ya usafiri na doria. Mnamo Mei 2014, helikopta nyingine ilianguka kwenye pwani ya Ghana na kusababisha vifo vya angalau watu watatu. Shirika la habari la CNN la nchini Marekani limeripoti kuwa rais wa taifa hilo Donald Trump ameambia timu yake kusonga haraka kupanga mkutano na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Washington. Putin alipendekeza kukutana moja kwa moja na Trump wakati wa mazungumzo yake na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff, vyanzo kadhaa vya ikulu ya White House vilisema. Kwa mujibu wa CNN, hakuna eneo ambalo limethibitishwa kufanyika mkutano huo, lakini majadiliano yao yanaweza kuanza mapema wiki ijayo, chombo hicho kiliongeza. Mapema jana Trump alisifu matokeo ya mazungumzo ya Putin na Witkoff akisema kuna matarajio mazuri sana ya mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alidokeza kuwa huu unaweza kuwa mkutano wa kilele wa pande tatu utakaomhusisha Trump, Putin na Zelensky, mradi tu mazungumzo ya amani kuhusu mzozo wa Ukraine yaende vizuri. Gazeti la New York Times pia liliripoti kuwa rais huyo wa Marekani anakusudia kukutana hivi karibuni na mwenzake wa Urusi. Moscow bado haijathibitisha mipango yote ya mkutano huo, huku msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov akisema muda unahitajika kurejesha uhusiano kati ya Marekani na Urusi kabla mkutano wa kilele kufanyika. Uhusiano kati ya Washington na Moscow ulianguka kwa kiwango kikubwa chini ya Rais Joe Biden, hali iliyopelekea kukwama kushughulikia changamoto nyingi za mzozo huo. Kinshasa. Umoja wa Mataifa imeshutumu waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kwa mauaji ya raia zaidi ya 300 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ofisi yake ya haki za binadamu imesema waathiriwa ni pamoja na wanawake 48 na watoto 19. Pia ililaani shambulizi dhidi ya raia lililotekelezwa na makundi mengine yenye silaha katika eneo hilo. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema ameshtuka kwamba licha ya mpango wa kusitisha mapigano hivi karibuni uliosainiwa huko Qatar, vurugu upande wa mashariki ya Kongo zimeongezeka. Kulingana na Umoja wa Mataifa, ofisi yake imepokea taarifa za moja kwa moja kuhusu wapiganaji wa M23 kuwaua raia 319 kwa kipindi cha wiki mbili mwezi uliopita. Waathiriwa wengi walikuwa wakulima wanaojihusisha na upanzi wakati huu wa msimu wa upandaji. Hata hivyo, afisa mwandamizi wa M23 ametupilia mbali ripoti hiyo akisema ni propaganda. Kulikuwa na matumaini ya kupungua kwa ghasia katika eneo hilo baada ya mpango wa hivi karibuni wa amani ulioongozwa na Marekani kati ya Rwanda na Kongo, lakini Umoja wa Mataifa unasema raia wanaendelea kukabiliwa na athari mbaya za mgogoro huo. Na rais wa Kenya William Ruto amejibu hatua ya Marekani ya kutaka kupitia tena hadhi ya nchi yake ya mshirika mkuu asiye mwanachama wa NATO, akisema kuwa machaguo yake ya sera za masuala ya mambo ya nje yanazingatia kile ambacho kinafaa zaidi kwa Kenya. Akizungumza na sekta za kibinafsi, Ruto alitetea ukuaji wa kibiashara na nchi kama China, akisema kuwa lengo la utawala wake ni kunufaisha wazalishaji wa Kenya na kurekebisha kile ambacho hakijakuwa sawa kwa muda mrefu. Rais Ruto alikiri kuwa baadhi ya washirika wake wanaohoji ukuaji wa kibiashara kati ya Kenya na China, lakini akasisitiza kuwa maamuzi ya hatua hizo yanashinikizwa na mahitaji ya Kenya ya kiuchumi. Anasema baadhi ya marafiki zetu wanalalamika kwamba tunafanya biashara nyingi na China. Wakati nilikutana na Rais Xi Jinping, nilimwambia Kenya inaingiza bidhaa za shilingi bilioni 600 kutoka China, lakini tunasafirisha tu labda asilimia 5. Usawa huo wa kibiashara ni mbaya, Ruto alisema.
Ruto aliongeza kuwa China imekubali kufungua soko lake kwa bidhaa za kilimo za Kenya. Wamekubali kufanya mabadiliko ya usawa wa kibiashara kati ya Kenya na China. Wamekubali kuondoa ushuru wote kwa chai yetu, kahawa, parachichi na bidhaa zote za kilimo tunazouza nje ya nchi. Tunaendeleza mazungumzo na India. Tuna uhusiano mzuri na Uturuki na Kanada, Ruto alisema. Wakati huo huo, mwenyekiti wa kamati ya bunge juu ya masuala ya ulinzi nchini Kenya, Nelson Koech, amemwandikia mwenzake seneta wa Marekani Jim Risch akisema, namuomba mwenzangu wa Marekani Seneta Jim Risch, mwenyekiti wa masuala ya mambo ya nje, kufikiria upya mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya uidhinishaji wa kitaifa wa ulinzi NDAA ya mwaka 2026 kwa maslahi bora ya mataifa yetu mawili ya kirafiki. Mapitio yaliyopendekezwa na Seneta Risch, ikiwa yataidhinishwa, yatajumuisha tathmini ya sera za kigeni na za kidiplomasia za Kenya kama vile kujifungamanisha na Marekani na ushirikiano wake na China, Urusi na Iran, pamoja na makubaliano yanayowezekana ya Kenya, uhusiano wa kisiasa au kifedha na wanamgambo wenye silaha kama vile Al-Shabaab na Rapid Support Forces RSF na mengineo. Rubaa za kimataifa, mimi ni Theophan Ngitu.